Sitachukua muda wowote, bali ni kwamba tu ninamshukuru Mungu kwa yote ambayo ameyatenda siku ya leo. Mimi huwa namwambia Mungu utuongoze, na pale mahali tutafika, ukiona ya kwamba ulikuwa unamtafuta kumbariki, ushambariki, huko kwingine sitatumia nguvu zangu, bali nguvu zako zikaweza. Kwa hivyo ninamshukuru Mungu sana kwa jinsi alivyotuongoza na mahali tumefika. Ila unafaa ujiulize, nikiwa hivi nitafanya nini mpaka kile ninachokiomba ili nifanikiwe? Nafaa nifanyeje? Amen. Yeah. Maana kuna kuomba na kuombewa. Hello? Lakini ikiwa umefanya kile Mungu amekwambia. Unajua wana wa Israeli kama wasingesikiliza Musa vile walivyoagizwa wapake mimo, nadhani wengine wangekufia pale, na nadhani kuna wengine hawakupaka walikufa na hawakutoka. Lakini wale waliopaka, kwa sababu walisikiza kile walichoambiwa, basi walitoka. Haleluya! Unajua kuokoka si kwa kulazimishwa, ni kwa hiari ya moyo wako. Unaenda ukawalazimishwa na shida, lakini moyo ndio unaookoka. Halo? Wakati unapookoka sasa, usifurahi na nimeokoka. Halo? Usifurahi nimeokoka, furahi ukiwa unatembea na Mungu Kristo. Eh? Unaweza ulizwa wewe una dini gani? Ni Mkristo kotini, kwa sababu unaapishwa Biblia, lakini anakujua Yesu. Amen. Sasa wale wana wa Israeli walipofanya yale aliyokuwa na Musa, Mungu aliwapatia ruhusa ya kutoka, kwa sababu kweli adui alipigwa, wazaliwa wa kwanza walikufa. Eh. Halo. Unajua mchawi mkubwa kweli kukufa ni ngumu, anaanza na wale wadogo. Haujanielewa? Mchawi wa kwenu anapewa roho ngumu ili aendelee kukufuatilia. Nilituma Monica mwingine akashindwa, nikatuma Christine akashindwa, wacha niende. Kumbe Mungu ndiye alikuwa anahitaji huyo mkubwa. Huwa kuna msemo wa Swahili anasema kupiga mbwa anatafuta mwenye nani? Akipiga mtoto anatafuta nani? Sasa Mungu aliua wazaliwa wa kwanza, eh? Na Farao alikuwa anapenda mtoto wake sana. Akakasirika akafukuza, lakini akafikiria akasema, lakini sasa wameniulia mtoto wangu, alafu na waache waende, wacha nikawaangamiza hapo jangwani. Kumbe ilikuwa ni mtego. Halo? Nani alikwambia ukiokoka ati umeachana na majaribu? Ha? Yaani nasema majaribu hayana budi kuja, lakini ole wake nilete. Kwa sababu gani? Atakaye kuangukia lazima Mungu wako atukuzwe. Lazima sema, lazima acha kuwa baridi. Ujue wewe, acha.
Kwa baridi, unajua nyuma yako kuna Farao. Tena anakuja na magari. Eh? Wajua walipotolewa wameona muujiza, walikuwa kutoka ni ngumu. Eh? Walikuwa kutoka ni nini? Ni ngumu sana. Alafu cha kushangaza walipotoka. Walipotoka sasa. Unajua walisemaje? Walifika mahali wakaona majaribu. Akasema, kwani kule kulikuwa hakuna makaburi? Mmetuleta hapa tufe. Ushaona mtu ameokoka anasema nimeokoka lakini sijasaidika? Eh? Nimeombewa kweli lakini mambo bado. Usifikiri ati mambo bado. Musa anapoambiwa apige maji haufai nyuma. Hello. Nasikia? Yeah. Kiokoka kubali chochote kinachokuja. Uko sawa? Mimi sio mzito. Amen. Haleluya. Kumwendea Yesu na kumwamini hata unapojaribiwa. Shikamoo. Amen. Unasema unangojea Yesu kuja. Atakupata ukiwa umeokoka? Atakupata ukiwa Yerusalemu? Salama ndio. Amen. Kuna kitu kingine unafaa ujue. Huyu Yesu tunayemuomba ndo aliyetuambia majaribu yanabudi kuja. Lakini umesimamaje? Niwagusie ama niachane naye? Mimi nikiwagusia 8 kwa dakika 10. Sawa? Maana mwisho. Lakini kuna kitu tunataka ujue maana ya kufanikiwa baadaye, ama kuvuka kwa jaribu, ama kupita mahali. Sawa? Kutoka 14 verse 8. Baba, ulibariki neno katika jina la Yesu. Amen. Soma.
Amen. Kitabu ni cha Kutoka 14 kuanzia mstari wa 8 nasema,
Kutoka kuna maanisha nini? Fungua pale. Ama nihubiri hivi. Amen. Amnisikia huko nyuma? Ah? Unanisikia? Unajua imenisumbua hata kuomba. Haleluya. Kutoka inamaanisha nini? Ah? Kutoka inamaanisha nini? Hata maandiko yanasema kutoka. Ni rahisi, lakini sasa kwa sababu hujui maana yake inakukanganya. Lakini ni kuondoka mahali. Haijadanganya. Kutoka ni Kiswahili, si ndio? Na Kizungu inamaanisha nini?
Exodus.
Inamaanisha nini? Sasa ni hapo. Kutoka. Iko sawa?
Yes.
Amen. Najua ukinipa maiki ya kuniumiza koo, umeniumiza wakati nilikuwa naomba, nasikia, sikuwa nasikia wakati huu. Ni wakati wa kuhama, mahamisho na kupelekwa mahala pengine. Unaona wakati unaokoka ndio kutoka.
Pasaka ya kwanza ilianzia hapo. So nataka uondokee shida, huko ndio kutoka. Lakini katika hii safari haikuwa rahisi na walitoka. Walitoka, lakini haikuwa kutoka, walitoka kama vile mnavyosema ati kuzaa ni nini? Kuzaa wewe sana ulisikia uchungu. Ulisikia uchungu ati sana. Amen. Unajua pia walikuwa kutoka kwao ilikuwa ni shida. Wengine hawakuchinja kondoo maana walikuwa wanapenda kondoo zao. Sasa walikuwa wanasikia uchungu kuchinja kondoo. Wengine wakaja wakauliwa na yule nani aliyetumwa kuja kumaliza, yule malaika mada. Sasa ndio maana unakuwa mgumu wa kutoa sadaka. Amen. Na ndio maana shida zinakumanda. Haleluya. Aliyekuroga alichinja kuku, wewe unaogopa kumtolea Mungu sadaka. Mary, ulitoka kama bado huko Misri. Haleluya. Amen. Unataka kutoka kwa shida, mko sawa. Mimi wanangu si mnono mimi. Si mnono mimi. Si mnaona hata sigusi mahali. Hata hao ndo wanajiendesha. Mimi na Praise tuko sawa. Haleluya. Hebu sikia, hebu sikia.
Amen. Kutoka 14:8 inasema, na Bwana akaufanya moyo wa Farao
Na Bwana akaufanya moyo wa Farao
mfalme wa Misri.
Ushaisikia mtu, yaani mimi mtu nimeachana yeye bado ananifatafata tu. Unataka afatwe nani? Na wewe mbea anamletea mbea, watakuletea. Ulikuwa kwao. Yeah. Haleluya.
Amen.
Unafikiri mchawi hata ukimpeleka kwa masamani akiwa amechomeka unafikiri atakuacha? Anaenda kutafuta mkubwa. Kwa roho ngumu ili uonekane kweli wewe vile umeokolewa kidogo, utaendelea kumwamini aliyekuokoa ama unakuja ku give up baadaye. Military ama ni military. Ni military. Amen. Ehe, akawa na moyo mgumu.
Amen.
Ehe.
Na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata.
Ehe. Kwa nini? Na walikuwa wameachana na washirikina, lakini wakakufuata. Wakati ukiwa na shida nakwambia si nikupeleke wewe. Shida unaweza ikataa na ikakwamilia hapo rudi. Mpaka unasema sasa kama ni kuombewa ninaombewa. Eh? Eh? Kama ni kuombewa nina vizuri. Nasikiza. Kama nimeombewa nimeombewa. Sasa wale watu hata walitolewa vizuri. Eh? Si walitolewa vizuri. Eh? Badala ya achane naye. Unaweza ombea, unaweza msaidia mtoto wako mpaka kwa nani ukaambia, sasa mahali imefika kisha wanijaribu. Kuna kitu nataka.
Amen.
Yeah.
Naye akawafuata wana wa Israeli,
Naye akawafuata wana wa Israeli kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri.
kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri. Amen.
Mwambie Farao nimeokoka. Mwambie Farao haleluya. Walitoka kwa ujeuri. Walipoona wazaliwa wa kwanza wamekufa, wakasema hawawezi Mungu wetu. Jamaa akakasirika. Si vibaya.
Lakini sawa, umetoka. Unajua wewe uliyekimbia kwake atakufuata tu. Unafikiri Turume imekuacha? Unafikiri Meru imekuacha? Unafikiri Ukamba umekuacha? Wale wazee walikalia chupa wakiwa uchi. Wakaizunguka hiyo chupa mpaka wakaichezea mseko. Hilo boma linafunikwa. Ndio maana ukienda ukiombewa unaambiwa huna ndoa na unayo. Ulipelekwa kikaangoni. Sasa ulipookoka ukasema sina tena, sina tena. Unaweza yaondokea, lakini kile kinachokuma pale spirit. Amen.
Amen.
Kinachokuma spirit. Amen.
Amen.
Maliza.
Wamisri wakafuata nyuma yao farasi zote na magari yote ya Farao.
Wamisri farasi zote na magari yote ya Farao. Sasa hiyo wakati adui, unajua wakati sasa hiyo umeokoka nini, unaomba, wajua mchawi hata kuja kukujaribu. Akija na amepanga kuja kukumaliza kabisa. Amepanga kunimaliza. Na ndio maana wakikuona wanakufunyulia midomo. Na ndio maana ukikosana na wako wanakuambia wewe ni unafikiri unapangiwa mazuri. Ni neema ya Mungu tu. Hata umeisha. Hello? Kuna maandiko mengi sana mwanangu. Umeachana na madhabahu za Mungu lakini bado zile zinakufuata nyuma. Na watu umeachana na wao, umeamua kuishi maisha yako lakini bado zile wanakufuata nyuma. Sasa kwa sababu nilikuja nikakuombea. Amen. Na mahali ukafanikiwa kidogo. Then ukarudi tena mambo yalipokupiga ukaona ni kama hatuja kuombea. Unasahau kwamba kuna mahali ulifanya uliokokeshwa mpaka mwenyewe ukatoa ushuhuda kwa roho yako. Ukasema Mungu amenitoa mahali. Jamani, kama ingekuwa sio kanisa la Yerusalemu. Amen. Si unajua unakumbuka hiyo? Alafu ukiniambia baba niombee, unaona kama sikuombei. Nakuombea. Lakini kuna hatua lazima tufike. Hebu maliza wewe.
Amen.
Nenda kwa haraka.
Na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake.
Ndio.
Nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari.
Walipofika karibu na bahari, bahari, bahari. Bahari ni nini sasa? Bahari ni nini? Bahari ni nini? Ha? Ugonjwa wa macho? Ha? Unauliza bahari unakuwa ni ugonjwa wa macho. Bahari ni nini? Ha? Bahari ni nini? Ha? Nini hiyo? Majaribu. Sema majaribu. Maroho, sema maroho. Mapepo, sema mapepo. Yachomwe kwa jina la Yesu. Kila roho, kila mapepo, kila ufalme wa giza ukamatwe, na kila nguvu za giza zikamatwe, na zile mamlaka katika mwili wake. Baba, ninazitoa zote zikamwachilie huyu kijana, maroho ya Farao yote ninateketeza na kuwamaliza katika jina la Yesu Kristo. Mwachilie, wamweke huru Yesu.
Majaribu unakutana nayo wapi? Mbele yako, mbele yako. Na kule ulikotoka ulikuwa unafukuzwa, alafu unakuja kukutana na mambo mengine mbele yako, na umeokoka na unaongozwa na Mungu. Usifikiri ati unakutana na vitu ambavyo unaongozwa na Mungu, unaongozwa na Mungu. Lakini wakati unapoongozwa na Mungu, unafaa uchukue hatua na kile Mungu unayemwamini.
Yes.
Ya?
Amen.
Hello?
Yes.
Wacheni yalale hapo. Kwa nini mnamkalisha? Oh, sawa. Amen.
Amen.
Sijui kama tunaelewana. Ya, ni majaribu tunakutana nayo wapi? Mbele yako. Sasa ukikutana nayo mbele yako haufai kunung'unika. Sawa? Kwa sababu unamwamini Mungu, kuna mahali amekutoa. Ya, unajua kwa nini Farao alipewa moyo mgumu?
Amen.
Anayewafanyia mambo yale yote ni Mungu.
Amen.
Maana ni vitu havijawahi kuwa. Yeah? Kuna mtu alikuwa hawezi kumaliza wiki mbili bila magonjwa. Kuna watu walikuwa kila saa ni magonjwa, lakini Bwana akawaokoa. Ni vishida tu vya njaa. Maana Mungu alikuona na roho ya kiburi, ukipata mchele mwingi unatoka wale wengine. Toka roho toka njaa. Eh? Ukipata pesa nyingi, ukivaa vizuri, unasema wengine ni nani kama mimi? Ndio maana mnakuwa mnaviomba mvitumie vibaya. Eh? Sasa hiyo utavaa godogoro mpaka sasa Mungu amekupatia pesa ku Eh? Natoka mishipa ya kando, sura imebadilika sasa hiyo maana natembea hivi. Kwa zina yenyewe zile zinaitwa high heels. Uninunulie. Sawa. Nihubiri nikiwa hivi. Oh, ni high heels. Sasa wewe hujatembea nazo, umepewa pesa, unaanza kuanguka nazo, unapata maajali mara hospitali. Halo.
Yes.
Sasa kama saa zote ni haya kwamba unapeleka hospitali na haja gani upewe? Amen. Hallelujah. So majaribu ni kitu unakutana nacho mbele, ndio maana unakumbuka nyuma. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Lazima uamue usirudi nyuma, hata kama unaona nini mbele yako, hata kama kuna roho uliombewa lakini imekuja ikakupiga tena mara ya pili, simama. Huyo ni shetani amekuja kukujaribu mara ya ngapi?
Amen.
Usisumbue. Unajua kuna watu wamezoea kutanga makanisa. Unafikiri hata akijaribiwa akienda kanisa lingine hatajaribiwa. Ndio ataenda kupigwa mpaka rudi tena wapi? Maana sisi tuliambiwa tusitoke wapi? Mpaka ahadi ifanye nini? Sisi hatutoki, tuko hapa. Kuna watu wametangatanga makanisa hapa. Alafu niambie tangu utangatange makanisa umepata faida gani? Hata Bwana hujapata. Hata ukipata unapata Bwana kwa maana unaumizwa moyo mpaka unalia tena. Umewekelewa mikono mingapi? Na mapasta, mpaka mabishop, mpaka umesikia majina mengine hujawahi sikia useme hili jina linaweza niokoa. Kumbe unalaaniwa. Unajua kwa nini wale wana wa Israeli hawakutaka kuongozwa na mtu mwingine? Hata walipopewa Haruni awaangalie hapa nje, walibadilisha miungu. Maana walikuwa wamepewa waongozwe na Musa. Musa naye alipoenda kuongea na Mungu na Mungu wake, mwachia Monica, wengine wote wamebadilika. Wameanza kusema hata ile inabudia kwetu. Kwa sababu hawana ile roho waliotoka nayo Misri. Kuna vitu vilikuja vikabadilika. Musa alipokuja akashangaa, kwani si nimewaambia Mubaki hapa jamani, muendelee kuomba Mungu aliyewaokoa. Jamaa alikasirika akavunja zile mbao. Mungu akamwambia wewe nao unakaa mjinga kama wao. Yaani unakasirishwa na watu ambao hata hebu nirudi huku tena nikupe hizi mbao zingine. Hizo ni amri zangu haziwezi vunjika.
Yes.
Sasa ni ishara ya kwamba Mungu akishakupatia huduma, usiangalie mshirika hata kama ametoka.
Amen.
Ukavunja huduma ya Bwana.
Amen.
Bwana fikiri mtu anaitwa, hebu sikiza neno anaitwa mshirika. Ni mshirika tu. Lakini kuna wale ambao ni members wa Jerusalem. Sasa hao ndio wenye Jerusalem. Hata John si Jerusalem. Kuna mtu hapa ni mtu wa Jerusalem? Hebu nione kama ni kweli hiyo sura, nione kama inafanana na uongo na uzuri. Amen.
Amen.
Unajua wewe ndio mwenye kanisa, hata si mimi. Mimi nimepewa kazi ya kukuongoza wewe uliye na kanisa. Unajua? Unajua wewe ndio Jerusalem hata kuliko mimi. Eh? Yeah. Na ndio maana sasa kuna mahali ninainuliwa zaidi, ninakuwa sikai hapa, nakaa hapa ni kina nani? Ni nyinyi. Kwa hivyo mimi hata si nyinyi ndio wenyewe. Maliza.
Amen. Nao wakapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pihahirothi.
Aha. Aha. Sasa hapo mahali wamefika, jamaa nao wanakuja wanasema ehe, fanya. Sasa angalia. Sasa wamefika mahali hawana nani? Hawana njia. Haleluya.
Amen.
Umekwama. Kuna mahali unaweza fika ukakwama mpaka ukakumbuka, akiniona yule ililia achana naye atanionaje? Eh? Eh? Hello? Tuongee ukweli. Kuna mahali unaweza fika mpaka ukasema, na kuna mtu nilikosana naye mpaka ukamwambia Mungu ataniwezesha na mimi siku moja. Eh? Lakini sasa umepigwa mpaka unashangaa mpaka unamwepa yeye. Ah!
Yes.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haufai kunung'unika kwa hali yoyote inayokuja kwako. Unafaa umwambie Bwana nitatoboa. Bwana nitatoboa. Amen.
Amen.
Tunamaliza. Hii mic bado haijanipendeza. Endelea.
Karibu na Pihahirothi, kukabili Baal-Sefoni.
Aha. Alafu
Hata Farao alipokaribia.
hata Farao alipokaribia. Kwa sababu saa zingine majaribu yanaruhusiwa yakuje karibu na wewe, uonekane utachukua hatua gani.
Amen.
Wewe bana, kitu kisipokuja kwako utajuaje Mungu amekuokoa? Usipoumizwa moyo, baadaye uje pewa amani, utajuaje kama Mungu alikupatia ushuhuda? Kuna watu wameumizwa mioyo hapa, enda na wanaume ama whatever. Najua wanaume ndio sana. Hii najua inaongoza hii kwa idadi ya. Mungu atusamehe sisi wanaume. Kwa ukweli kabisa Mungu atusamehe. Wanaume tuombe msamaha kwa Mungu kwa sababu unajua maisha mengi ya wanawake yameharibiwa na nani? Yameharibiwa na nani? Mpaka unaweza kukaa mahali ukafika ni kama ambaye sipendwi tena vile nilivyo. Kwa sababu aliyenipenda ashaniharibu. Sasa ameniachia majukumu. Bwana wanaume nasema baba, yaani umekumbuka mpaka yule mtoto ulimwacha. Sisi wanaume tunaumiza wanawake mioyo sana. Tuambiane ukweli. Na ni mahali padogo tu. Ukipafungua tu mwizi anaingia. Anaiba kila kitu. Wanaume. Wanaume.
Wanaume! Wanaume! Hii ni yetu, hii ni yetu. Leo sisi achana nasi ni kiboko. Na tuna uongo wakati kama hatukuelewi. Lakini tukikuelewa hatutakudanganya. Wanaume wamenikasirikia, lakini nyinyi ni marafiki zangu, maana mimi ni mume mwenzenu, so mkiniacha. Lakini tuseme ukweli, huwa tunaharibu wanawake maisha yao sana. Tunawaachia jukumu kubwa wakati tunapokosana na wao. Si ni kweli? Lakini si wanaume wote, kuna wale wanaojua majukumu yao, lakini asilimia kubwa tukiuliza hawa mama, kuna mwingine hataki ndoa kabisa, kuna mwingine anasema kama ni kuniombea, enda unirudishie yule yule, ama nikipata mwingine nipate mwingine ambaye atapenda watoto wangu na familia, maana tayari tushaumizwa, si ndio? Kuna mwingine ni kama nataka kulia, usilie we, sijakukumbusha hiyo ulie we, kwani ni mimi? Usilie we, pole pole pole, ulitaka mwenyewe, pole. So pole, maana hata ulikanywa na hukusikia, sawa, pole. Lakini imekupatia nini? Funzo. Sema funzo.
Funzo.
Sema funzo ambayo unaweza ambia mwingine na wewe mwenyewe ukajitahadhari na ukapima mtu atakapokuja kwako.
Amen.
Maana kuna elimu nyingine. Unaona hii duniani ni shule. Dunia ni shule. Hata wanaume wengine wamesomea, wana madigrii, wanaweza kukudanganya mpaka wakapendua. Wana degree. Akakwambia mimi hata nilikuwa na bibi, kakosana na yeye, sasa sina mwingine, ni wewe, nakupenda sana kuliko vitu vyote. Na nikikupata wewe haujui kile nakuwazia, lakini akikuona unamsumbua sana, akikuachia kama 1000 na kutajia credit. Sasa unashindwa 1000 credit. Na kule nilikuwa natoa shilingi 50 na chakula, hapa nimepewa 1000 credit. Hiyo siku ukiingia kwa nyumba utaipesa. Utaipesa. Na utasikia tu midomo mingine mikali. Kama utakuwa hauna akili, kichwa ngumu. Ndio maana ukashinda kule. Sasa umekuja kunisumbua na mimi. Ndio maana wewe unaambia ujihadhari. Unajua baba huwa anafunza kibaba. Baba anafunza kibaba.
Baba.
Ukipata mume kama anakupenda, tulia mwanangu, sawa? Tulia. Mimi nilikuja nikawafunza. Nikamwambia mume wako hata mkosane kama mnapendana, mwambie hata unyamaze wiki nzima hatuongei. Lakini hapa ndani sitoki. Kama nikuja aje anipate hapa. Ajue kama ulikuwa umeoa. Wacha kuniambia niende nyumbani, niende wapi? Na wakati unanitongoza ulisema utakaa na mimi hapa. Sasa mbona unaniambia sasa unataka kunitupa mashambani? Ndio ukija ukifika uanze kurusharusha vitu useme hakuna mtu, hakuna mtu, hakuna mtu. Sitoki, niko na wewe. Mahali tutakwenda, maandiko alisema tutaambatana. Tukienda nyumbani tunaenda kusalimia na tunarudi. Lakini siongelee mke wako. Kuna wakati wa kulima sasa. Sawa? Sawa?
Ndio.
Lakini bibi yako unafaa uwe karibu na yeye. Ukimweka nyumbani sana unamchakaza, unakuja kupata hapa wakina Hapi wamerembeka rembeka. Kule mama naye amefuga kucha mpaka imepona. Saa zingine mkitupa huko, wajua hauogi vizuri kule. Hata kuna baridi unaenda tu chubwi chubwi. Ukija huku umeparara. Hataki kuambatana na wewe tena. Siri ya machozi yangu ni wewe.
Bibi wewe saizi wakati wa baridi baridi bwana wako unamwachia nini? Hata kwa yaani maji unamwambia aje nyumbani, anakuambia wewe tulia huko kwanza unatafuta pesa. Miezi 2. Njoo ghafla. Usimwambie naja. Mwambie tu mtoto ana homa, nipatie pesa ya kwenda kununua dawa, kumbe ni fare. Kuja tu kulu. Na kujaona mtu anafagia hapa. Usiulize huyu ni nani. Hakukosea njia. Kitambo mpaka anafagia. Hakukosea njia. Amen. Yaani mtu amekosa njia aenda fagie nyumba. Amen. Ni vile tu muda sina, lakini nikuwafundisha mengi.
Amen.
Amen. Lakini ukikamata kamata. Haleluya.
Amen.
Si Mungu atubariki tu.
Amen.
Amen.